Tumekuwa tukisikia stori za watu wakisema yapo maeneo ambayo maji yake ukiyatumia basi utafanikiwa, na wengi wetu tunafahamu ni maji ya bahari yanaweza kukuondolea mikosi na hata kusafisha mwili wako. Baada ya kufanya research isiyo rasmi, tuligundua hapa Tanzania yapo maeneo 6 ambayo watu wengi waliopo ndani ya nchi na nje ya nchi hutembelea kwa ajili ya kupata maji ya maeneo hayo, wakiamini kwa kugusa, kuoga na hata kunywa basi kunaweza kuwasaidia kuondoa mikosi, nuksi na kusafisha miili yao na kuanza maisha mapya yenye mafanikio makubwa.
Maeneo hayo maarufu ni kama yafuatayo: Lupilo Ifakara, yani Morogoro. Watu hufika kuchota maji katika mto uliopo Lupilo kwa imani kuwa maji hayo yana uwezo wa kuponya magonjwa mbalimbali. Maji ya Uzima huko Bagamoyo. Hili ni eneo ambalo maji yake yanasadikika kuwa na uwezo wa uponyaji na maelfu ya watu huenda kuchota maji hayo kwa imani hiyo. Chemchemi ya Maisha huko Same Kilimanjaro. Pia maelfu ya watu hufika huko Same iliyopo chemchemi ambapo inaaminika kuwa na nguvu za asili za uponyaji, na watu wengi hufika hapo kwa ajili ya kutafuta tiba na matatizo yao hufanikiwa. Huko huko Kilimanjaro, Moshi, kuna chemchemi ya Mungu ambapo nako chemchemi hii inaaminika ina uponyaji ndani yake kutokana na miujiza au maajabu ya kidini ambayo yameripotiwa kutokana na maji hayo ya chemchemi ambayo yanapatikana huko Kilimanjaro. Dar es Salaam kuna sehemu inaitwa Maji ya Mtakatifu. Eneo hili linasemekana kuwa na maji ya uponyaji ambapo watu wengi huamini yana uwezo wa kuondoa mikosi na magonjwa. Na mwisho tukapata eneo linaloitwa Chemchemi za Matombo huko Morogoro. Watu wengi hutembelea kwa ajili ya kuchota maji hayo yanayopatikana huko Matombo. Kwa nguvu za uponyaji zilizopo kwenye maji hayo, basi watu huamini magonjwa yao au matatizo yao yanaenda.
Haya ni baadhi tu ya maeneo ambayo ni maarufu. Yapo maeneo mengine mengi ambayo yana maji ya miujiza. Kubaki sehemu moja ukilalamika nuksi, mikosi, magonjwa haisaidii kitu. Tiba nyingine zipo kwenye maeneo kama haya, hivyo chukua muda kufikiri katika haya. Zipo nguvu kubwa kwenye maji ya asili. Ukishindwa kabisa, fika hautumia maji ya bahari, yatakusaidia.